Wamesema kuwa wanashindwa kwenda kuuza bidhaa zao kwenye masoko ya nje kutokana na kuwa na mtaji mdogo. Wakizungumza kwenye kongamano la wajasiriamali jijini Dar es Salaam, wajasiriamali hao wamesema maeneo ya kuuzia bidhaa hizo ni gharama, hivyo wameiomba serikali kupitia balozi zake kuandaa mazingira ambayo yatakuwa nafuu kwa wajasiriamali hao.
Kuna soko kubwa sana hili la Global Village ambayo liko nchini Dubai. Unakuta kule una uwezo wa kuuza bidhaa zako kwa miezi 6. Inaanza Novemba inaisha April. Sasa unakuta booth peke yake umeambiwa unalipia dola 16,000. Ni very expensive, lakini kule utakapofanikiwa kwenda unakuwa kama umefungua soko, umefungua duka la muda nje ya nchi. Kama serikali ingekuwa inaweza kuorganize booth kwa ajili ya Watanzania, wanaweza wakalipa hata kwa booth chache. Sisi wenyewe tunaweza kujiorganize for sharing, tukaweza kushiriki ili tupate nafasi wengi kushiriki. Kwa hiyo unakuta soko lipo kubwa tu, ila je, tunalifikiaje hilo soko? Hiyo ndio changamoto.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji anayeshughulikia biashara, Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa bidhaa zinazozalishwa na Watanzania ni nzuri, ila zinazalishwa kwa kiwango kidogo na hazitoshelezi soko la nje.
Sekta binafsi ina wajibu sasa. Sisi wakati tunapambana kufungua masoko, iongeze uzalishaji na iuze kwenye hayo masoko. Tunayo fursa Ulaya, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa everything but arms, kwamba sisi kuna bidhaa nyingi sana tunaweza tukauza Ulaya bila kutozwa kodi na bila ukomo, lakini bado hatujatumia fursa hiyo. Tuna fursa China, tuna fursa India. Kwa hiyo kwa kweli ya AGOA ni mfano tu, lakini sekta binafsi sasa lazima ichangamke kuzalisha kwa ajili ya masoko ya ndani na nje.
Baraza.